Bwana ibariki sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo baadhi ya Wakristo walijaribu kujiwekea sheria, kujiwekea utaratibu utakaoongoza kushinda ulimwengu, lakini bado walishindwa. Kinachomsaidia mtu kuishinda dunia ni Yesu Kristo kukaa ndani yake. Sema amina. Pasipo Yesu Kristo kukaa ndani yake, hata ukatunga sheria ngumu namna gani, haitaweza kumsaidia mtu aache uovu. Ndio maana leo wako wezi sugu, majambazi sugu. Sema amina. Na watu wakati mwingine wanakamatwa, wanawekwa gerezani, wanakaa, wakitoka tena wanaendelea na uovu. Ni kwa sababu sheria za nchi, sheria za dunia haziwezi kumponya mtu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa sababu hii inakuwa ni hali ya kiroho ambayo imekaa ndani ya mtu. Kwa hiyo ili hiyo hali ya kiroho ipate kukuondoka, ni lazima Kristo aweze kukaa ndani yako. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo leo tunaona kwamba kuna watu wengi sana tunasema tumeokoka, lakini bado tunaenda katika tamaa za dunia, katika anasa za dunia zimetawala ndani yetu. Hatuna tamaa ya kutafuta uso wa Mungu. Hatuna tamaa nzuri anayopendezwa nayo Mungu ya kutamani kutumika, hatuna. Kila mmoja amejaa moyo wa tamaa, anatamani vya duniani, amemsahau Mungu, amesahau kwamba yeye ameitwa kwa kusudi maalum, kuna kitu unatakiwa ufanye. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Yesu anataka tuishinde dunia. Na kuishinda dunia tunaishindaje? Vile walimwengu wanavyoenda, sisi tusiende vile. Haleluya. Vile wasiokoka wanavyoenda, sisi tusiwafuate. Wenyewe wanaenda kushoto, sisi twende kulia. Bwana asifiwe. Lakini maajabu ya leo ni kwamba wanakwenda walimwengu na sisi tunaenda huko huko. Hatuna utofauti. Maana ya kushinda ulimwengu, watu ambao hawajaokoka wale ndio wanaouishi ulimwengu kama unavyoenda. Sema amen. Unapojaribu kuenda katika njia zao, manake ni kwamba na wewe tayari utakuwa mdunia, utakuwa unaenenda sawasawa na ulimwengu unavyoenda. Maandiko yanasema pana urafiki gani kati ya giza na nuru? Haleluya. Pana urafiki gani kati ya uasi na haki? Pana urafiki gani hapo? Ukishajenga urafiki na mtu ambaye hajaokoka, lazima utafuata matendo yake, lazima utaenda katika njia zake, na mwisho wa siku utapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba tuwachukie watenda dhambi, sio kwamba tuwachukie ambao hawajatubu, hapana. Sio kwamba tuwachukie, ila tuwapende, lakini sio kujenga urafiki nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna tofauti wa kumpenda na kuweka urafiki. Yesu amesema tuwapende watu wote kama yeye alivyowapenda watu wote. Sema amina. Awe mtenda dhambi awe mwenye haki, wewe mpende upendo ule wa kimungu. Sema amina. Ndio maana maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Unamjua jirani yako ni nani? Mweze jirani yako, unamjua jirani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anafikiri jirani ni yule ambaye anaishi karibu naye. Hapana. Jirani ni mtu yoyote ambaye hajaokoka, huyo anaitwa jirani. Sema amina. Ndugu ni yule aliyeokoka, huyo anaitwa ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kipengele cha kupenda, mpende mtu yoyote, lakini upendo wako uwe wa kimungu. Sema amina. Kwa hiyo ili tuishinde dunia, tuende tofauti nao, lazima tusijenge, yani tusifungamanishwe nira pamoja nao. Haleluya. Jina la Bwana bariki sana. Kwa hiyo wengi leo wanashindwa, wanatamani kuishi utakatifu, wanashindwa ni kwa sababu Kristo hajakaa sawa sawa ndani yao. Tunaelewana vizuri? Na Kristo kisha mpokea, kuna mambo inatakiwa yafanye ili uhakikishe kwamba unabaki katika hali ya utakatifu. Haleluya. Mwingine anasema nikishaokoka basi inatosha. Kuna mambo ambayo natakiwa yafanye ambayo Biblia inatufundisha kwamba yanaweza kukusaidia ukawa umesimama. Sema amina. Usipoyafanya hayo huwezi kusimama.
Ndio maana kusema ombeni bila kukoma, tafuteni uso wake siku zote. Sema amina. Unapofanya hayo, unakuwa karibu sana na Mungu katika ulimwengu wa roho. Uso wa Mungu unakuwa karibu yako. Tunaelewana vizuri? Lakini usipokuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, lazima dunia itakushambulia. Usipompenda Mungu kwa moyo wako wote, utaipenda dunia kwa moyo wako wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anatutazamia aone tunaushinda ulimwengu, ili hata ukifa leo uende mbinguni kule ambako Yesu amekutengenezea. Hicho ndicho tulichoitiwa katika imani. Sema amina.
Amina.
Tusome Galatia sura ya 3 mstari wa 3. Wagalatia 3 mstari wa 3. Biblia inasema, je, mmekuwa wajinga namna hiyo? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure, basi anasema ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapae roho na kuwafanya miujiza kati yenu, je, afanya, asema je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kusikia kunakotokana na imani? Haleluya kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hapo utaelewa. Hawa walikuwa ni Wagalatia. Wagalatia walikuwa wanapenda sana kwenda kwa sheria. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Walikuwa wanapenda sana kwenda kwa akili zao. Na kule Galatia lilikuwa ni kanisa ambalo Paulo, mtume Paulo alilianzisha. Sema amina.
Amen.
Paulo ndo alikuwa ndo kama askofu mwangalizi wa hilo kanisa. Sasa ukiangalia pale mstari wa kwanza, nawaambia enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi? Hapa naongea na watu waliookoka. Sema amina.
Amen.
Haongei na wapagani, anaongea na wewe ambaye umeokoka, umeitwa na Mungu. Anakuambia ni nani aliyekuroga? Ulikuwa unatembea kwa sheria zamani, ulikuwa unafuata utaratibu, sasa umeokoka, nani aliyekuroga kujitia tena chini ya sheria? Hiki ndicho Paulo alichokuwa anawakemea hawa Wagalatia. Bwana asifiwe sana. Anasema na je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Wale wengi tunapokoka tunaanza kwa roho. Sema amina.
Amen.
Tunaenda kwa roho, tunaenda kwa roho. Kadri muda unavyoenda unakuta mtu anabadilika, anarudi katika mwili. Yako madhehebu leo yalianza katika roho, yalikuwa yanafundisha ukweli kabisa, lakini kadri siku zinavyoenda wanashuka, wanashuka, wanashuka mpaka wamekuwa kimwili kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yako madhehebu yanaitwa majina mazuri, madhehebu ya kiinjili, lakini yalianza vizuri, yalikuwa yanafundisha ukweli, lakini mwisho wa siku yamepotea. Paulo aliwakemea Wagalatia, anasema kwa nini mnafanya hivyo? Mlianza katika roho, kwa nini mnataka kumaliza katika mwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu angalii mwanzo wako, Mungu anaangalia mwisho wako. Mwisho ndo kila kitu. Ukiharibu mwisho, basi mema yote uliyoyafanya Mungu anayasahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadri dunia inavyoharibika ndivyo na watu wanavyopunguza mwendo, ndivyo na watu wanavyoshuka viwango. Haleluya.
Amen.
Kadri dunia inavyokengeuka, inavyobadilika, ndivyo na wapendwa wanabadilika. Galatia 4:9 hadi 11. Biblia inasema Galatia 4:9 hadi 11. Bali sasa mkisha kumjua Mungu Au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu. Haleluya.
Amen.
Anasema bali sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini tena kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka tena kuyatumikia? Hapa anaelezea baada ya kushika siku na miezi. Leo yako madhehebu ya Kikristo, wako Wakristo wanashika miezi, wanashika siku, wanashika miaka. Hivi tunaelewana vizuri? Na wao walikuwa wamesimama, dunia ndio imewachanganya. Hata wewe usiposimama dunia itakuchanganya. Haleluya. Leo kuna dini za Kikristo, hakukuwa na dini za Kikristo. Wote tuliitwa Wakristo. Sema amina.
Amen.
Dini za Kikristo zimetoka wapi? Zimetoka wapi? Yesu aliacha dini ya Kikristo? Ukristo sio dini. Sema amina. Ukristo ni wanafunzi. Wanafunzi wa Kristo ndio wanaoitwa Wakristo. Lakini leo kuna madhehebu ya Kikristo yanaitwa dini ya Kikristo, yanaitwa jina zuri, lakini hakuna matendo ndani yake. Haleluya. Anasema ikiwa mmeshajulikana na Mungu, ikiwa mmesha mjua Mungu, kwa nini mnarudi tena nyuma? Kwa nini mnageukia tena Misri mlikotoka? Misri ni kuchungu, ni kubaya. Haleluya. Misri hakufai. Umesahau jinsi ulivyokuwa unataabika, jinsi ulivyokuwa unateseka na magonjwa. Leo Yesu amekuponya na afya nzuri, unapendeza, bado tena unawaza kurudi Misri. Umeshasahau mateso uliyoteswa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Umeshasahau, hata wana wa Israeli walisahau. Wakati wapo njiani wakaanza kusema bora turudi Misri, kisa njaa ya siku moja. Haleluya kanisa.
Amen.
Labda siku moja tu wamekosa chakula, wanasema bora turudi Misri. Bora kule Misri tulikuwa tunateseka, lakini tulikuwa tunakula. Wamesahau namna walivyokuwa wanafyatua matofali asubuhi, mchana na jioni, masaa yote walikuwa wanatumikishwa. Wamesahau. Hata sisi maandiko yanasema tulikuwa watumwa. Kwa hiyo tusiposimama, kwa nini tena turudi kwenye utumwa? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo tumeshajulikana na Mungu. Inatakiwa tujibidishe kumtafuta Mungu, tusimame katika njia yake. Tusiwaze kabisa kurudi nyuma. Wakolosai 2:20 hadi 23. Wakolosai 2:20 hadi 23. Biblia inasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia tena kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, Kwa nini tena kujitia chini ya mwili? Hapa nazungumza na wanaoshika sheria, Torati. Jina la Bwana bariki sana. Wako watu wanaishi Torati, wanaheshimu Torati lakini hawaitendei kazi sawa sawa. Wanasema msishike, wanasema msiguse kile, lakini katika ulimwengu wa roho wao wenyewe ni watenda dhambi wakubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema si usile kile, usile nguruwe, usile si nini, lakini katika mambo ya kiroho wamefeli, wameshindwa. Bwana asifiwe sana. Hii sheria nyingi zilizotungwa zimetungwa na wanatamani. Yesu anakutamani, shetani naye anakutamani. Yesu akasema chagua mwenyewe utakayetumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu huwa halazimishi, ila shetani analazimisha. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Yaani kwa shetani utake usitake utamtumikia. Lakini Mungu yeye huwa halazimishi. Anasema amua wewe mwenyewe. Sijui tunaelewana? Si amesema nimekuwekea mbele yako njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti, chagua mwenyewe. Lakini shetani akiona tu wewe unamwabudu sana Mungu ataanza kukutafuta. Sema amina.
Amen.
Shetani hawatafutagi wenye dhambi, anawatafuta waliosimama. Maandiko yanasema panapo majira yale Herode mfalme aliinuka kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa nini baadhi? Kwa nini sio wote? Maanake alikuwa anaangalia wale ambao watakuwa ni sababu ya kanisa kuenea, ka injili ya Kristo kuenea kwa kasi. Hao ndio aliowakamata. Sema amina.
Amen.
Wengine kawapiga gerezani, wengine kawachinja kwa misumeno, wengine kawafanya vile, yani aliwakamata baadhi. Hata shetani anapoingia kwenye kundi lolote, iwe ni kwaya, iwe ni vijana, iwe ni wamama, iwe ni kanisa, anaangalia waliosimama ambao ni sababu ya hiyo huduma kuendelea. Tunaelewana vizuri? Haleluya kanisa. Hao waliosimama hao ndio anaowatafuta. Anajua kabisa nikipiga yule pale pamesha haribika. Hatukatai, kuna watu ni nguzo katika kanisa. Jina la Bwana libariki sana. Kuna watu wanasimama usiku na mchana kuliombea kanisa. Kwa hiyo shetani anawatafuta sana hao waliosimama imara apate kuwatikisa na kuwashusha chini. Anajua nikipiga mmoja pale wale wote hawana nguvu. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu tusaidie. Wewe uliyesimama endelea kusimama vizuri. Sema amina. Tumikie Mungu pasipo kuangalia mazingira. Wala usiwaze kwamba nimetumika sana. Haleluya. Maana hujui muda ulionao wa kukaa hapa duniani ni muda gani. Fanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema kuna usiku nakuja. Tuenende katika nuru maadamu tunayo nuru ya Kristo. Tutembee katika nuru, tuifanye kazi ya Mungu. Usiwaze waze kwamba si itakuwaje. Usiwe na mashaka wala hofu. Sema amina. Wewe ambao una nia ya kwenda mbinguni, achana kabisa na mambo ya dunia. Tabia za ulimwengu zinaharibu akili za kiroho. Sema amina. Ufahamu wako wa kiroho utafishwa endapo tayapa nafasi sana mambo ya dunia. Utajiona hata muda wa ibada unapoteza, utatamani tu kwenda kutafuta kutafuta. Kuna watu wanaona ibada ni uchungu, yani wanaenda na muda. Kuna madhehebu kabisa yanajiita ya kiroho, ibada zao saa 2 zimeishaisha, na wakitoka hapo wanaenda kufungua biashara zao. Yani wanaona kabisa, yani dunia imeshawaingia, wanaona hata kukaa kanisani mpaka saa 10, saa 9, wanaona wanapoteza. Hata hapa wapo watu wanaona yani ibada ikichelewa wanakwazika, wanasikia si wanajisikiaje ndani yao, yani wanasikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenenda kwa roho, hatuenendi kwa mwili. Roho Mungu akisema tukae hapa mpaka saa 2 usiku tunakaa. Ukiona unakwazika wakati wa ibada, ujue wewe ndani yako kuna mashetani. Sema amina. Ujue dunia imesha kutawala. Unachokaje katika uwepo wa Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Unawezaje kuchoka katika uwepo wa Mungu? Wakati mwingine wengine tunakuwa tunatamani tukae humo hata masaa 24. Tunatamani tukae humo, lakini mtu masaa 2 anaanza kuhangaika. Kinachokuhangaisha nini? Kuna kitu kipo ndani yako, na hicho kitu ni kikwazo kinachokutenganisha wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo katika maisha yako chunga sana, usiige dunia inavyoenda. Amina. Dunia imepotea, imepoteza mwelekeo wake, na viongozi wanaoiongoza dunia na wenyewe wamepotea. Sema amina. Hakuna anayemwamini Mungu, kila mmoja anaangalia akili yake na ufahamu wake unavyomtuma. Kwa hiyo tusienende kama wao. Sema amina. Sisi tumepewa Roho Mtakatifu, na Roho wa Mungu huwa anazungumza, huwa anapenda atuongoze katika njia za Mungu. Kwa hiyo msikilize Roho Mtakatifu. Yaani usipomsikiliza Roho Mtakatifu hakuna mwingine utakayemsikia. Yesu alisema nimewapa msaidizi. Haleluya kanisa.
Amen.
Na tumepewa mmoja tu, hatujapewa wawili watatu. Sema wengi hatujajua uzito wa Roho Mtakatifu, hatujaujua kabisa. Hatujaujua. Lakini tungeujua Roho Mtakatifu yani ni neema tuliyopewa. Sema amina.
Amen.
Tumepewa Roho Mtakatifu atuongoze. Usipoongozwa na Roho utaongozwa na dunia. Na ukiongozwa na dunia umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa katika maisha yako msikilize nani? Roho Mtakatifu. Kila kitu unachokifanya kifanye kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Sema amina. Kama ni kutoa, toa kwa Roho Mtakatifu. Kama ni maombi, omba kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Sema amina. Hatuenendi tena sasa kwa akili zetu kama zamani. Sasa tuna Roho. Kila kitu tunachokifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu lazima tusikie msukumo wa Roho Mtakatifu. Sema amina. Usije ukatumia akili yako hata siku moja, utakuja ufe. Tumeelewana vizuri? Usije ukatumia akili yako si hata siku moja. Roho Mtakatifu ndiye tuliyepewa wa kutusaidia. Hata mifungo pia funga kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa. Yesu alisukumwa na Roho alipotoka kubatizwa, Roho wa Mungu akamshuhudia, nenda mlimani kakae siku 40. Yesu akatii ile sauti, ilikuwa ni msukumo. Sema amina. Toka pale hatujaona Yesu akifunga tena sehemu nyingine. Alipofunga siku ile hakufunga tena. Na maana yake ule ulikuwa ni msukumo wa Roho Mtakatifu, alimsukuma funga 40 kavu, hakuna kula wala kunywa. Msukumo kikubwa ni msukumo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana bariki sana. Chochote kile unachowaza kukifanya kwa ajili ya Mungu, msikilize Roho. Usipomsikiliza Roho utafanya kwa akili yako na hautaona matokeo wala mabadiliko yoyote. Haleluya kanisa. Kitu ambacho Roho anakusukuma lazima kiwe na matokeo, lazima kiwe na neema, lazima kiwe na baraka za Mungu, lazima kiwe na ushindi. Sema amina. Baada ya kutii na kukitendea kazi. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Ninachohimiza ni kwamba tusirudi tena Misri. Haleluya. Tusirudi tena nyuma, tuangalie mbele tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yasikurudishe nyuma, magumu unayopitia yasikurudishe nyuma. Mshike Yesu, chochomelea taji, chochomelea yaliyo mbele, wala sio yaliyopita. Haleluya kanisa. Mungu awabariki sana. Naomba usimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.